Bana, hapa tuko tawi la Mpira Pesa ambako ndipo makutano ya mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wakianza ruti yao ndefu ya kufanya hamasa katika jiji la Dar es Salaam. Ni ruti ya kuelekea Kibamba, chuo cha ardhi na kwingineko. Aliye mbele yetu ni mwanadada ngangari kabisa wa klabu ya Simba, mwite Baby Mary. Baby Mary, kwanza mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, naona tayari mshawiva wa mashabiki wa klabu ya Simba mmejitokeza kwa wingi safari ya kuelekea Kibamba. Nini ambacho mmekipanga ubaya siku ya Ijumaa?
Cha kwanza tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Hamasa yetu rasmi inaenda kufunguliwa leo. Hii kubwa yetu ni kuelekea katika hatua ya robo finali, tunaenda kucheza na timu kubwa, timu ya Al Ahly. Tunahitaji kumvua ubingwa, tuweze kujiweka katika nafasi nzuri na sisi ya kwenda hata kufika kwenye hatua ya finali. Lakini maandalizi ni mazuri, umeona tumeanzia hapa Magomeni Mikumi na sasa hivi tunaianza safari kuelekea Kibamba. Matarajio yetu makubwa ni kuwahamasisha wanachama na mashabiki wa Simba wote waliopo katika njia hii mpaka kufika Kibamba na mpaka chuo cha ardhi. Kikubwa ni wakate tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa. Nafikiri haya mengine yote yatakayosalia tunawachia wachezaji wetu chini ya Profesa Benchika.
Benchika na profesa eh? Kazi mtindo moja, jina la profesa bidi mnalitumia sana. Wenzenu free charge, yani kiingilio bure, yani watu mwamwa, lakini nyinyi mnachangishana, mnanunua na tiketi zinauzwa sana.
Siku zote unajua vilabu lazima vitengeneze mapato, na hii ndo nafasi adhimu za kutengeneza mapato. Robo finali kwenye ukanda huu wa Tanzania, Afrika Mashariki, kati kwenye Champions League ni timu chache sana zinazoweza kushiriki. Na katika historia ambayo tumeandika msimu huu, timu mbili kutoka Tanzania tumeingia katika robo finali. Kwa nini watu wasilipe wakaione timu yao? Kwa nini kiingilio kidogo cha 5000 Mtanzania anakosa asilipe akaione timu yake? Nafikiri vitu vya bure sometimes vinakuwaga vinaponza. Wacha watu wajue uchungu wa ile timu inapopambana kufika katika hatua ya robo, na sisi tuumie kidogo tukajitoe. Na ninaamini mashabiki wa Simba wana uelewa mkubwa, wanaelewa kwamba hivi vilabu vyenyewe vinatakiwa vitengeneze pesa. Na pesa wanatengenezaje? Kwa matukio kama haya ambao kwenda kuona mechi kubwa kama robo finali dhidi ya Al Ahly. Ndio tunacheza na timu namba 1 Afrika, bingwa mtetezi wa Champions League. Kwa hiyo kulipa 5000 yako wala mimi kwa mimi hainiumi hata kidogo. Yaani hata angesema 30,000 mimi ningelipa nikaione Simba. Ni michezo ambayo ni adhimu sana. Huwezi kuikuta nchi kama Kenya, Uganda. Hii vitu wanavisikia kwenye TV na kuviona tu kwenye Azam TV kupitia sisi wa Tanzania ambao tunawakilisha. Kwa hiyo mwisho wa siku wacha wafanye bure kwa maisha yao wenyewe, wanajua wanakopatiaga pesa. Lakini sisi kwa sababu tunajua uchungu wa klabu yetu, wacha tukasapoti, tuone uchungu wa kwamba hawa wachezaji wetu wanapambana, wanatupeleka katika hatua hii, na sisi wacha tusapoti kile kidogo chetu tukawashuhudie. Na ingetakiwa kwamba ifike mahali ile timu tukaiangalie kwa gharama. Timu inafanya makubwa, lazima utumie gharama ukaione. Lakini kuingia free unaiona ona tu inakuwa hata inogi.
Kumbe mambo ya kausha damu maneno tu yale.
Maneno hayo.
Maana mlikuwa sema nyinyi mnakausha damu nyinyi. Mnawaumiza watu wenu.
Amna kausha damu. Wewe mwenyewe unajua kwenye maisha sasa hivi ukiwa na 5000 leo uli asubuhi, mchana wala jioni.
Naomba wengine tupungue tuende kwenye posta. Sawa.
Mlo mmoja kwanza inaweza na isitoshe.
Jamani, kama humu ndani ya gari ya mshindi, naomba twende kwenye posta.
Tena hapo ukashangaa tu maji unakosa. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wacha tulipie viingilio vyetu tukaione timu yetu.
Kaza twende kwenye posta. Kaza twende kwenye posta.
Swali Simba kumtoa National, yaani dunia nzima nasubiri tu Simba kumtoa National, lakini kumfunga hapa Kagere akapiga kichwa, Miquissone kapiga goli la ajabu hapa.
Kwenye posta.
Unaona umefika wakati wa Simba kuiondoa National kwenye hatua hii ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika
Nafikiri muda huu ndio wakati wake umefika. Sio rahisi, sio jambo dogo.
Asiongezeke mtu mwingine.
Tunahitaji nguvu na kazi ya hali ya juu. Al Ahly ni bingwa mtetezi. Tunahitaji kwenda kumvua ubingwa kwanza, alafu tumuondoe pili katika mashindano.
Njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Sio jambo dogo. Simba wana kazi kubwa ambayo kila mtu anazungumza, anaiona hii mechi ni simple, sijui tunashinda moja nini, tumeshazoea sijui kumfunga moja ngapi.
Shida yetu ni moja tu. DJ, ongeza sauti, ongeza saundi. Watu tunataka kusikia mnyama na jambo lake.
Safari hii hatuhitaji sijui ushindi wa goli moja.
Njoo nunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Tunahitaji kumvua Al Ahly ubingwa na tunahitaji pia kumuondoa kwenye mashindano haya ya Champions League.
Tunakwambia tuna shida na nusu fainali. Iwe jua iwe mvua, tutamuacha salama Mwarabu, tutamfumua, tutamnyonyoa tu, tutamnyonyoa Mwarabu.
Kwa hiyo ni historia nyingine, na hiyo historia unaiandikaje? Lazima ujiandae kidhatiti, ujiandae kabisa kinguvu, damu na nyama kupambana.
Njoo nunue tiketi yako. Tiketi ni shilingi 10,000, 5,000, 20,000 na 30,000.
Watu 11 uwanjani ndio wanaenda kuamua yale matokeo, na tunaamini kwamba kikosi chetu kimebadilika kadri siku zinavyozidi kwenda.
Jezi zipo, nunua jezi yako Ijumaa sio mbali, usiku wa deni au kawii kucha, usiku wa deni au kawii kucha.
Benchika anazidi kukinoa vilivyo, na yeye Benchika target yake kubwa ilikuwa sio makombe haya sisi tunayoyazungumzia haya, anataka heshima katika Champions League. Aliwafunga Al Ahly akiwa na Wydad.
akiwa na USM Alger.
Sorry, akiwa na USM Alger aliwafunga katika Super League, I mean. Lakini leo hii yuko Simba Sports anaenda kuandika historia nyingine ya kumvua ubingwa Al Ahly kuelekea katika hatua ya nusu finali.
Kwa hiyo kwa tafasiri ni kwamba Simba mpo tayari kwa hii vita.
Yaani tupo tayari vibaya mno.
Kama kawaida, kama dawa,
Unaona sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni Saa 4:30 tunaendelea na hamasa zetu. Hizi hamasa sio kwamba tunafurahisha tu kupiga kelele barabarani, ni watu wakaujaze ule uwanja. Wewe mwenyewe unajua hamasa ya kuujaza uwanja, nguvu ya wachezaji inakuwa ni namna gani? Inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, kazi yetu tutaifanya vilivyo. Tunamwachia Benchika tekniko yake benchi yote pamoja na wale wachezaji wetu wote, crew nzima, wakaamue na wenyewe sisi ni nini tunataka, na naamini hawatuangushi.
Njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama usiku wa leo haukawii kucha.
Tuko vizuri na tuko imara sana.
Tiketi zipo shilingi 5,000, 10,000.
Anazungumzwa Ahmed Ally hapa kwamba ni kati ya daraja muhimu sana kwa wanachama nyinyi, mashabiki na viongozi wenu.
Sogea kwenye posta nyekundu utakwenda kununua tiketi yako, au nenda kwenye gari ndogo Rumio nyeusi ile pale, utaona tiketi zipo pale.
Huyu bwana amekuwa akionekana akifanya vizuri sana, amekuwa akiitikia wito kwenye matawi hata ambayo ya kawaida kabisa.
Nunua tiketi yako kwa ajili ya
Nataka unihadisie kuhusu Ahmed Ally, nyinyi ambaye mpo naye karibu, hasa hasa wewe.
leo, kwambia
Ahmed Ally ni role model kwanza yule. Yaani ukiwa mwanadamu wa kawaida mwenye akili ambao unaamka, unalala, unafanya shughuli zako, lazima umuone kuna kitu fulani ambacho Mungu amemjalia wewe huwezi kukiona kwa haraka haraka.
tuna shida na nusu fainali, tuna shida na nusu fainali. Ukiona mikelele namna hii, ujue mnyama hajavaa.
Ni mtu ambaye kwanza ameturudisha wanasimba kwenye hali ya umoja.
Wapi baba wawili hatari.
Ni mtu ambaye anajua ni sehemu gani ni waeke wanasimba katika hali hii na ni sehemu gani wawe katika hali hii.
Ukiona mtu nunua jezi, nunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Tulipitia magumu sana hapa katikati.
Tuna shida na nusu fainali.
Hakuna aliyejua kwamba leo sisi tutakuwa katika hatua ya robo finali. Wengi waliona timu inachechemea, wengi waliona timu imekata tamaa, lakini alisimama na kutuambia kwamba wana Simba, aluta continue, mapambano yanaendelea.
DJ andaa minyimbo ya Simba tu. DJ weka minyimbo ya Simba, weka singeli ya Simba.
Na kweli yanaendelea. Amekuwa ni mtu ambaye akikaa sehemu, we mwenyewe hata kama huna nia ya kumsikiliza, utatulia na kuweza kumsikiliza.
Hatari.
Ni mtu ambaye anafanya hata wana Simba wanajivunia uwepo wake.
Humu ndani ni kuchimba tu. Silete story.
Kwa hiyo tunajivunia uwepo wake.
Humu ndani ni kuchimba.
Tukiongea mengi sana watamind, unajua sasa hivi bado ni asubuhi.
Au sio?
Yeah.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.